Yaani hawezi fungua sababu anakushuku, anasema wewe ni nani? Sijai kukuona. Unaweza kuwa wewe ni mwizi. Sasa unapata unaweza pisha milango akucha achungulie na arudishe afunge. Unaendelea kupisha huko nje. Yaani unapisha tu unapisha, lakini hata mwenyewe akikuja kuuliza security, kwa nini hujafungua milango, kuna mtu anapisha, anamwambia inaweza kuwa ni mwizi, nimeangalia lakini simjui. Hata mwenyewe akuja achungulie bado, aangalie ni nani, anapata siku akuchui, anasema usifungue hiyo milango sababu anaweza kuwa ni mwizi anataka kuingia ndani. Sema amen. Hata mbinguni ni namna hiyo. Unaenda unapisha milango, unapisha milango, Mungu anatuma malaika anamwambia angalia kuna mtu anapisha milango. Malaika anakuja anachungulia. Hey, malaika anasema hapana, hii sijajua huyo mtu. Anarudi anakaa. Mungu anamwambia kuna mtu anapisha. Anamwambia nimeangalia lakini sijajua ni nani, sijaiona mahali popote. Mungu anamwambia wacha mimi niangalie. Mungu anakuja anaangalia, anachungulia. Anasema huyu ni nani? Sijaimuona. Sijaimuona. Sababu kwa nini hujaijulikana? Sababu wewe sio kimbelembele kanisani. Unakuja kanisani unakaa tu unaketi kwa kona, hautaki kufanya chochote kanisani. Watu wenye wanajulikana ni wale kimbelembele. Ukienda hata kwa shule unapata watoto wenye kimbelembele ndio wanajulikana na walimu wao. Ukienda kazini unapata watu kimbelembele ndio na wanapatikana na wale madirectors. Wanajua ni nani huyu anakuwa na kimbelembele. Anajulikana sababu anafanya kazi nyingi. Ukimwambia watu, hata ukiata kwa nyumba yako, ukienda kwa nyumba yako umwambie watoto osheni hizo vyombo, upate vyombo imeoshwa. Kuna mtoto mwenye anaamuka mapema anaosha vyombo, anakuja anapangusa nyumba bila wewe kumwambia upanguse nyumba. Huyu mtoto ni kimbelembele. Unasema huyu mtoto ni kimbelembele, anafanya kila kitu kabla hajafika wakati. Yaani anajulikana hata kwa mawazo yako. Hata ukienda mahali ukitaka kutaja majina za watoto wako unataja yule kimbelembele, sababu anajulikana kuliko yule mwenye anatulia. Sema amen. Sasa ukikucha kanisani wacha kutulia, anza kuwa kimbelembele. Sema amen. Ndio Mungu ama malaika ukienda kupisha milango, malaika anakuja anachungulia, anasema ni fulani. Naonanga kanisani anasimama anatoa sadaka. Naonanga kanisa anafanya kazi yoyote. Yaani anakuanga kimbelembele hata kanisani. Akiwa kanisani anasoma maandiko, akiwa kanisani anatoa sadaka, akiwa kanisani anafanya kazi ya ukarani, akiwa kanisani anafanya kazi ya video, akiwa kanisani anasoma maandiko, akiwa kanisani anahubiri, akiwa kanisani anaimba. Yaani anafanya kila kitu, anakuanga kimbelembele kwa nyumba ya Jehova. Sasa unajulikana na malaika, lakini ukikuja tu ukikaa kwa kona unasema mimi nakaa tu hapa sababu mimi nimeokoka, sitaki kuimba, sitaki kuongea, sitaki kuhubiri, sitaki kufanya chochote, sitaki kutoa sadaka kwa nyumba ya Jehova sababu mimi sitaki kujulikana. Mimi nitakaa tu kwa kona nikisikiza neno. Nataka nikwambia utajulikana mbinguni. Utakuwa unapisha milango, hakuna milango inafunguliwa. Anasema kama ni wewe ni mwizi, sababu hujaijulikana kwa nyumba ya Jehova. Utake responsibility kwa nyumba ya Baba Yesu. Ukuwe kimbelembele kuanzia leo. Utakuwa unafanya chochote. Ukiona hizi vitambaa imeraruka, unakuja unashona, unakuwa kimbelembele. Ukiona hii carpet imechafuka, unakuja unapangusa, unakuwa kimbelembele. Ukiangalia microphone iko mbaya, unakuja unanunua ingine, unakuwa kimbelembele. Ukiona hii nyumba imechafuka, unakuja unapiga rangi, unakuwa kimbelembele. Ukikuwa kimbelembele, unaenda unapisha milango, malaika wanakuja wanachungulia, anasema ni Bishop Ruto anapisha, fungua haraka haraka aingie. Akienda ukiangalia, anasema ni fulani anapisha, anakuchua hata kwa machina, sababu wewe ndio kimbelembele. Sema amen. Lakini unapata watu wanakuja wanakaa tu, anasema mimi niliokoka. Ukiuliza anasema pole pole. Hiyo sio kuokoka. Yaani pole pole tu. Ai, mimi sitaki maneno, wacha tu nikae hapa kando. Yaani mi wacha nikae tu. Yaani wacha nikae tu sababu watu wakiniona watanipiga mawe. Wacha nikae tu hapa nyuma. Yaani na huyu mtu ako serious, anakuanga na Biblia. Amepata Biblia vizuri. Anashika hivi.
Hebu leta hiyo kiti. Weka hapa. Hapa. Sasa anakuja, akiingia kanisani, anakuja kwanza anaenda kwa ukuta. Anaomba tena pole pole. Haezi omba na kierere. Anaomba pole pole. Alafu anamaliza maombi, anaenda anaketi. Akiketi ana haraka, anaangalia watu. Alafu anajifanya anasoma maandiko yake pole pole. Yaani anaangalia tu. Akiangalia watu wenye wanatoa sadaka anasema hawa watu ni kimbelembele sana. Akiangalia wenye wananunua microphone anasema hawa ni kimbelembele hawa. Akiangalia kwaya wakiimba anasema hawa ni kimbelembele, wanataka kuonekana kwa kamera. Wakiona waimbaji wanaimba anasema ni kimbelembele hawa. Akiona tu chochote hata karani anasema ni kimbelembele hawa. Yaani hataki, ukiuliza unataka kufanya nini? Hata Asha hutaki kufanya, anasema kuwa Asha ni kuwa kimbelembele. Sitaki kuonekana, nataka nikuwe tu nimetulia. Sababu nikitulia sasa hakuna mtu atanipiga vita. So unapata anasoma maandiko na atendi tambi. Atendi tambi, ako sawa kabisa. Anaamuka jioni anaenda. Chukua kiketi. Anaenda anafika kwa nyumba. Anaweka Biblia yake vizuri. Anasema, hey, leo tumekuwa kanisani, lakini shida ya kanisa naye kuna watu kimbelembele. Sasa haisi kosa kusema hiyo. Hawa watu wanainuka, wanafanya hii. Lakini sisi tumeokoka. Nataka nikwambie utakaa hivyo milele. Hakuna siku utapisha milango ujulikane mbinguni. Hata yule malaika mwenye anashuka ukiuliza unajua fulani, anachunguza kwa anga anasema haonekani. Unajua kwa nini uchai tolewa maono? Yaani kama uko kanisani na uchai tolewa maono. Yaani nabii achai simama aseme dada simama, naona kuna shida unaweza kuwa nayo. Akutolee maono. Ujue uonekani hata mbinguni. Yaani hakuna mahali popote unaonekana. Yaani unatafutwa lakini upatikani kwa anga. Yaani hata malaika akishuka anajaribu kuangalia. Yaani ukiuliza malaika unaona nani? Anasema naona watu lakini sioni. Yaani hata maono zao hakuna. That is why unapata roho akishuka anatakatingi watu wachache mara mingi. Unaona anasema huyu, ukitachwa unajua unajulikana. Kama umeaitachwa na malaika unajua unajulikana. Yaani unajulikana, yaani anakutaja unajulikana. Sema amen. Hata kama amekutaja kwa kitu mbaya unajulikana. Unajulikana sababu yewe anakujua. Yaani kuna wengine hajulikani mahali popote. Sababu hawa watu sio wanafanya kazi ya Mungu. Lazima ufanye kazi ya Mungu, hiyo ni kupisha milango. Ukifanya kazi ya Mungu, wakati unafanya kazi ya Mungu unaendelea kupisha milango na utajulikana, utafunguliwa. Sema amen. Lakini unapata watu wengi wanajihurumia. Ukianza kujihurumia ukiwa kwa nyumba ya Mungu, yaani umeanza kusononeka. Yaani unakaa tu unasema inaye hii imekuwa ngumu. Yaani unajihurumia, ujue umeisha. Sababu utajulikana kwa njia gani? Unaona mimi nalazimishanga, na lazima nijulikane, lazima niombe sana, lazima nihubiri sana, lazima nifundishe sana. Yaani lazima nifanye kila kitu sana. Lazima nijulikane. Yaani lazima nitafute mbinu ya kujulikana kwa mbinguni. Yaani tafuta mbinu ya kujulikana mbinguni. Hata kama hujui kuimba, anza kufanya kutoa sadaka. Hata kama una pesa ya kutoa sadaka, anza kuimba. Hata kama hujui kuimba, anza kufagia nyumba ya Jehova. Hata upange hizi viketi. Yaani fanya chochote kile kwa nyumba ya Mungu. Inajua watu wote sio same. Ndio lazima ufanye, ukifanya hiyo process. Hiyo process unafanya. Inajua watu wengi anasema mimi sina pesa ya kufanya hii kazi. Sina pesa ya kuwa kimbelembele kutoatoa kanisani. Sasa nakupatia process ya kupata pesa. Sema amen.
Yaani kama huna pesa umekuja kwa nyumba ya Mungu na huna pesa na unataka kuwa na pesa kutoa kama wale wengine, anza kufanya kazi yenye haihitaji pesa. Fanya kazi, kama ni kupanga viketi, panga viketi. Kama ni kupangusa hii nyumba, pangusa. Kama ni kuimba, imba. Kama ni kuhubiri, hubiri. Hiyo ndio kazi ya kusababisha pesa ikuje kwako, sababu ni njia moja ya kujulikana mbinguni.
Yaani wacha kusema tu aya, sina pesa, sasa nitajulikana aje? Kuna vitu, kuna njia ni nyingi. Pangusa hata hizi viketi. Ukipangusa viketi ndio unajulikana, Mungu anakufungulia njia, unapata pesa. Sema amen. Lazima utafute mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusononeka kila wakati unasema hata nikifanya nini, Bishop naye atakuja kuhubiri anasema fanyeni kazi ya Mungu na mimi sina pesa. Sasa nitajulikana namna gani? Wacha kuangalia pesa peke yake, angalia kazi nyingi. Kazi ni nyingi. Hata watoto wakiimba sana ndio Mungu anafungulia njia na mitihani. Wanakuja wanakuwa president kesho. Sema amen.
Yaani mkiimba na bidii, mkisema sisi watoto hatuna pesa, lakini tuko na nafasi ya kuimba kanisani, tuko na nafasi ya kufanya kitu kujulikana mbinguni. Hii ndio malaika wakishuka, najua mnaimba mpaka malaika wanashuka, wanakuja, wanaangalia, wanasema ni nani hao wanaimba? Ni nani hao wanaimba? Anasema ni fulani. Anakuwekea tick mbinguni, anasema lazima huyu lazima ajulikane mbinguni. Unapanga viketi mpaka inakuwa sawa, unapangusa nyumba mpaka inakuwa sawa. Malaika wakishuka anakuja anauliza, ni nani huyu alipangusa hii nyumba? Ni nani huyu amepanga hizi viketi? Ni nani huyu alishona hizi vitambaa? Ni nani huyu amefanya hii kazi? Ni nani huyu anachukua kamera kwa nyumba ya Jehova? Ni nani huyu anafanya kazi ya ukarani? Ni nani huyu anahubiri? Ni nani huyu anafanya hii kazi? Unaanza kujulikana mbinguni. Ni nani huyu anaomba sana? Ni nani huyu anafanya hii kazi? Unaanza kujulikana mbinguni na unaanza kuweka kwa mistari. Ukienda kupisha milango, anasema ni fulani, ni mama kanisa huyu anapisha milango. Mungu anasema fungua haraka haraka. Ni mama kanisa anapisha, fungulia yeye haraka haraka. Anasema ni mama kwaya anapisha, anasema fungulia yeye haraka haraka. Anasema ni karani anapisha, anasema fungua haraka haraka. Anasema ni mwimbaji anapisha, anasema fungua haraka haraka. Ni nani huyu anapisha milango? Ni mama kanisa anapisha, fungua haraka haraka, sababu anajulikana. Wewe unajulikana mbinguni. Wacha kukaa kama unaregarega. Mbinguni hakujui, dunia hakujui. Unaanza kubaki kama unahangaika. Sema amen.
Yaani lazima ufanye mpaka anasema ni nani huyu. Hata viketi unaweza panga tu mpaka malaika wakishuka. Yaani anaangalia viketi vile imepangwa mpaka wanafurahia. Najua malaika wakishuka mbinguni wanaangalianga vitu nyingi. Anaangalia vile imepangwa viketi. Hey, anauliza ni nani huyu amepanga hivi. Anaanza kamera, inajua kuna kamera zao. Anaanza kurudisha kamera nyuma. Anasema tuangalie vizuri ni nani alipanga hizi viketi. Anarudisha kamera nyuma. Anaangalia anasema oh, ni fulani. Anasema andika kwa list. Andika kwa list. Unaweza imba mpaka washuke wenyewe. Anakuja anauliza ni nani huyu ameimba sana? Anasema oh, ni fulani, anaendelea kuimba. Andika kwa list. Yaani unafanya kitu mpaka anasema andika kwa list. Yaani umejulikana mbinguni.
Na hiyo ndio kitu mzuri ya kujulikana mbinguni.
Sema amen. Hiyo ndio kitu mzuri. Lazima ujulikane mbinguni. Lazima ujulikane mbinguni. Bila kujulikana mbinguni hakuna mahali unaenda. Utakuwa unapisha milango, anasema ni mwizi. Anasema hawa ndio wezi. Wamekuja kutufahamia usiku. Na wewe umekuja kesha. Unaomba kwa kesha, lakini mbinguni anasema ni wezi wamekuja kutusambulia. Sema amen. Lazima tukue werevu. Lazima tubarikiwe. Sema amen. Tumesema hakuna kulala kwa nyumba. Enda tafuta kazi ya kufanya, enda tafuta biashara ya kufanya. Lazima upate pesa. Kazi ya Mungu ni kufungua milango. Kazi ya Mungu ni kutengeneza njia. Lakini wewe mwenyewe ni kutafuta pesa.
Kutafuta pesa. Sasa niko na imani umedifferentiate hizo vitu mbili. Mungu ni kufungua njia na kufungua milango. Wewe ni kutafuta pesa. Sema amen. So usiseme sijabarikiwa. Yaani kama huna pesa, utakuwa na pesa, sema sijaanza kutafuta pesa. Sasa hata mtu akikuuliza unaendanga kanisa na hujabarikiwa, mwambie hapana, niko sawa, Mungu amefungua njia, lakini ni mimi sijaanza kutafuta pesa. Mimi sijaanza kutafuta pesa. Sababu ukianza useme mimi nangoja Mungu, hakuna siku Mungu atakuja na pesa.
Yaani unaulizwa tu swali useme mimi sijaanza kutafuta. Nikianza kutafuta nitapata, sababu Mungu amefungua milango. Na umake sure umefanya vitu nyingi kwa nyumba ya Mungu mpaka milango umejulikana mbinguni. Ndio watu, mtu yeyote akikuuliza swali, kwa nini hauna pesa, unamwambia mimi nataka nianze sasa. Sikuwa nimeanza kutafuta pesa, lakini mimi nitaanza kutafuta pesa. Unaenda unatafuta pesa, milango zako imefunguliwa. Kuna mtu mmoja alinipigia jana simu akaniambia, Bishop, nimeona watu wamehama. Akasema watu wamehama, watu wamehama, majirani wamehama, macompetitors wamehama. Nikamwambia Mungu, nilipiga makoti, nilisimamisha gari, nikapiga makoti, nikamwambia Mungu asante kujibu maombi ya kwanza, lakini niko na wengi watakuja kusema watu wameanza kuhama. Yaani kuna mtu alifunga jana duka akakuachia hiyo area akasema ni yako. Kuna watu walihama kwa hiyo area wakasema watakuachia hiyo shamba, akasema watakuachia hiyo shop, akasema watakuachia biashara. Nilisimamisha gari kando, nikapiga makoti, nikamwambia asante, asante Mungu, umehamisha moja. Kuna wengine watahama tena. Na mimi nasema wale competitors wenu wote, wale wenye wanawapiga vita kwa kazi, wale wenye wanawapiga vita kwa biashara zenu, nasema wote watahama kwa uwezo. Nimetuma malaika watangulie na Roho Mtakatifu atatangulia. Mimi kuna kitu nimetenda kwa nyumba hii, niko na imani najulikana mbinguni. Nataka nimwambie Jehova sasa, kwa anga ya ine naingia, nimwambie baba yetu watahama. Wale wote wenye wanawapiga vita wataondoka kwa hiyo area, wataondoka kwa hiyo kazi. Wewe utabaki, utapata hiyo kazi. Kama alikuwa amekuzuia, hautaki kuwa manager kwa hiyo kazi, utaanza kuwa manager kuanzia leo. Ataanza kuondoka, ataondoka moja moja, atakuachia hiyo kazi, ataondoka moja moja, atakuondolea kwa hiyo biashara. Competitors wote wenye wanawapiga vita kwa biashara zenu, unafungua duka hapa, kuna mwingine anakuja anafungua, alafu anatumia mitishamba, anakunyang'anya customers wote, wanaenda kwao kila wakati. Nasema watahama kwa uwezo, nasema watahama kwa uwezo. Utabaki ukifanya hiyo biashara, utabaki ukifanya hiyo kazi, biashara wote itakuwa yako. Utakuwa supplier hapa Nairobi, utakuwa supplier kila mahali, sababu nimetangaza kwa uwezo, na utaipokea kwa uwezo, utaipokea kwa lazima, utabarikiwa kwa lazima, utapokea kwa uwezo. Nasema utabarikiwa.
Lazima mubarikiwe. Lazima wahame, wataondoka. Hakuna mtu atasimama kwa mbele zako tena. Na mimi nakujua wewe unajulikana.
Kuna kazi umefanya kwa nyumba hii, unajulikana kwa hii nyumba, unajulikana mbinguni. Kuna kitu umeifanya kwa hii nyumba. Hauwezi niambia umekuja tangu ile mwanzo hautaijulikana mbinguni. Niko na imani unajulikana mbinguni. Nasema competitors wote, wale wenye wanakupiga vita kwa biashara, wale wenye wanakupiga vita kwa kazi, nasema wale competitors wataondoka kwa hiyo kazi, wataondoka kwa hiyo area. Utabaki ukifanya hiyo kazi, utabaki ukifanya hiyo biashara. Lazima ubarikiwe kwa uwezo, lazima upate pesa, lazima upate amani. Watu jana waliondoka, kuna wenye walifunga wakaondoka kwa hiyo biashara, akasema tumewachana nayo. Nikauliza walikuwa wameona nini? Alisema alipata mtetemeko. Na mimi nasema yule malaika mwenye alishuka wakati wa kesha aendelea fanya operation. Nasema endelea kufanya operation, fanya operation ya kuondoa competitors, fanya operation kwa kuondoa wale wote wenye wanapiga watoto wako kwa kazini, wanasema watapata promotion. Fanya operation malaika wa Jehova, fanya operation Jehova, fanya operation baba yangu, fanya operation kwa kazi zao, wataondoka kwa hiyo kazi, wataondoka kwa hiyo biashara. Fanya operation baba yangu.
Hakuna mchawi tutapatia nafasi.
Wachawi wote lazima wahame. Sababu huwezi niambia wewe ni mtoto wa Mungu lakini upati customer hata moja. Customers wote wanakuja wanaruka wewe, wanaenda kwa yule mwingine. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu, unafanya kazi, kuna mtu anakaa tu hapo juu yako anakuzuia upate promotion. Yaani na yeye ikifika jioni anaenda kwa paa, anaenda anakunywa pombe. Yaani hiyo ni kazi ya mashetani. Pesa yote yenye ungepata kwa hiyo post ukuje ufanye kazi ya Mungu, amezuia ndio aende akunywe pombe.
Mi nasema wataondoka. Nasema wataondoka. Hii kazi zote ni za Jehova. Hizi biashara zote ni za Mungu. Lazima watoto wa Mungu wakuwe kichwa. Anasema watakuwa kichwa, sio mkia tena. Anasema nyinyi wote ni kichwa, hamtakuwa mkia tena. Na hiyo ndio uwezo wa Roho Mtakatifu. Namwambia baba yangu, baba yangu, hawa watoto wakuwe kichwa kuanzia leo. Watakuwa kichwa kwa biashara zao, watakuwa kichwa kwa kazi zao, watakuwa kichwa kwa kila kitu, watakuwa kichwa baba yangu. Hata kwa ile vile wanakaa watakuwa wanajulikana, kwa ile biashara zao watakuwa wanajulikana, kwa hiyo kazi zao watakuwa wanajulikana. Hakuna vile unafanya kazi ya Mungu na unabaki unapata mshahara ya pesa nani?
Hakuna siku. Yaani unafanya kazi ya Mungu. Nataka nikuulize swali. Kwa ile kazi unafanya kuna directors wako hapa, si ni kweli? Alafu unapata CEO wako hapa. Alafu unapata managers wako hapa. Alafu unapata supervisors wako hapa. Alafu unapata wafanyakazi wako hapa. Ati wewe uko hapa. Yaani imagine ati wewe ni mfanyakazi uko hapa. Kuna post ya supervisors. Supervisors unapata 15,000. Supervisors anapata 50,000. Alafu managers anapata 300,000, 400,000. CEO anapata 1 million. Directors kampuni ni yao. Na wewe uko hapa unapata 15,000. Mimi nasema siwezi kubali. Hiyo lazima iondoke.
Hawa supervisors wenye wanapata 50,000 wote ni walevi, hakuna mwenye anajua kanisa. Hawa managers wenye wanapata 400,000, 500,000 wote ni walevi, hakuna mwenye anajua kanisa. Na wewe mtoto wa Mungu unapata 15,000. Mimi nasema hawa wote wataondoka. Wewe utaingia kwa hiyo post, lazima upate 400,000, lazima upate 500,000. Wote wataondoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na inena kwa anga za mbinguni, na wataondoka kwa Jehova. Nasema wataondoka. Hakuna vile huyu mchawi anaendelea kukunyanyasa, unapata 15 na anapata 400,000, na wakati anapata hiyo mshahara anaenda anakunywa kwa baa, anaenda anafanya vitu zake zote yenye haipendezi Jehova. Na wewe na 15 unang'ang'ana nayo, unasema lazima nichenge nyumba hii. Hakuna vile unaweza chenga na 15,000, lazima uchenge na 400,000. Na mimi nasema utapata. Kama mimi nilipata, wewe utapata. Kama mimi nilipata, wewe utapata.
Utapata kwa uwezo. Baba yangu atatenda. Hakuna vile utang'ang'ana uchenge nyumba hii na 15,000. Hakuna vile itawezekana.
Kuna watu wanapata 500,000 na wanafanya vituko na hiyo pesa. Wewe uko na hekima kama yeye, wewe ulisoma kama yeye, wewe ulisoma kama yeye, uko na hekima kama yeye, lakini anapata 500,000 na anafanya hizo vituko na yenye haipendezi Jehova. Na wewe unapata 15 na unang'ang'ana kujenga nyumba hii. Nasema lazima uruke. Lazima uruke kwa uwezo. Lazima uruke kwa uwezo. Lazima upate hiyo pesa.
Hakuna vile utang'ang'ana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anga za mbinguni lazima ikubali. Jehova lazima ikubali. Baba yangu lazima ikubali. Lazima mubarikiwe. Lazima muinuliwe. Lazima mkuwe na amani. Lazima mubarikiwe. Na wale wote wenye hawana kazi, hakuna vile watu wenye walienda kwa waganga wakakuja kuoccupy hizo jobs.
Lazima waondoke, uchawi zao itaisha na hizo wataondoka na utapata kazi.
Kama wanataka kuendelea lazima waokoke. Najua naongelesha Mungu, niko kwa anga ya aina. Namwambia Mungu, shuka wewe mwenyewe. Fanya operation dunia hii.
Watu wote wenye wanategemea uchawi kwa kazi zao, ondoa Jehova.
Sababu hakuna kazi wanasaidia kazi yako.
Wewe ulisema pesa ni yako Jehova. Wewe ulisema dunia ni yako. Wewe ulisema hizi kazi zote ni zako. Chochote ile tunatumia ni zako. Kwa nini wachawi wakuje wa occupy ndio wazuie kazi yako isiendelee? Nasema fanya operation Jehova.
Yeyote mwenye alienda kwa waganga wapate hiyo kazi, wataondoka. Waondoke, wewe upate hiyo kazi. Hakuna vile uchawi watatawala dunia hii. Lazima tukue na hasira. Lazima waondoke tupate hiyo kazi. Sema amen. Watu lazima wapate hiyo kazi. Hiyo biashara yenye wanafanya Nairobi, wewe unaweza fanya hiyo biashara.
Hakuna hiyo biashara. Hata wewe uko na hekima ya kufanya biashara. Unaweza supply Nairobi hii yote. Wewe uko na hekima na uwezo ya kusupply. Baba yangu, wote wenye wanatumia uchawi ya kusupply Nairobi yote, kufanya biashara kila aina ya Nairobi, nasema funga njia zao, watoto hawa wabarikiwe, watakuwa wana supply kila mahali.
Lazima msupply kila mahali. Lazima muende mbele. Sema amen. Hiyo lazima tutumie mbinu zote. Lazima niongeleshe baba yangu aliye juu mbinguni. Lazima nimwambie Jehova, hii nimenyamaza ya kutosha. Lazima nimwambie baba yangu, hii haitawezekana. Hakuna vile utateseka. Yaani unang'ang'ana kujenga nyumba ya Mungu, unang'ang'ana kuweka mafuta gari ya kwenda kwa crusade, unang'ang'ana kufanya chochote, unafanya kila kitu,
unang'ang'ana kulipa channel watu wachawi waone, unang'ang'ana unafanya kila kitu na 15,000. Hiyo haitawezekana.
Hiyo haitawezekana.
Hiyo lazima upate 500,000. Hiyo lazima upate 600,000. Hiyo lazima upate 1,000,000. Hawa wote kama unaona supervisor mwenye ako mbele yako, mwenye hakusoma, mwenye anatumia uchawi, mwambie kwa heri sasa.
Malaika aende. Naomba Rikosa aende huko afanye operation. Naomba Metatron aende huko afanye operation. Naomba Uriel aende huko afanye operation. Naomba Michael aende huko afanye operation. Jehova aenda huko ufanye operation. Fanya operation baba yangu. Waondoke wote. Hata sisi tulisoma ama namna gani? Hata sisi tulisoma. Hata sisi tulienda shule. Hata sisi tunajua kufanya biashara. Wataondoka kwa hiyo biashara, wewe utafanya hiyo biashara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Na niko na imani baba yangu atatenda kulingana na vile nimemwambia. Hakuna vile tunateseka kila wakati. Hakuna vile tunang'ang'ana kila wakati. Na sisi ndio watoto wa Jehova. Sema amen. Baba Yesu ako na uwezo. Hakuna vile shetani ako na uwezo kushinda Mungu. Baba Yesu ako na uwezo. Na atashuka yeye mwenyewe. Na atatenda kulingana na maandiko. Sema amen.